Siku chache baada ya mwanadada Mange Kimambi all the way kutokea United States of America kuchapisha sehemu ya taarifa kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram akionekana kucheza track ya one of the best artist kutokea Bongo Tanzania, anamzungumza Diamond Platnumz kwenye video clip yake, na akaenda mbali zaidi akidai kwamba anaonekana kuweza kulazimishwa kucheza sehemu ya track za Diamond Platnumz kutokana na ubora wa kazi ya sanaa ambayo Diamond amekuwa anaifanya katika zaidi ya mazingira moja ama mengine zaidi. Sasa sehemu ya tag ilikuwa ni kubwa sana na Mange Kimambi alienda mbali kwa kuweza kumsia Official Alikiba kuingia studio na kuweza kutengeneza hits kubwa zaidi ambayo huenda ikaja ikaleta heshima kubwa sana sokoni, hasa katika eneo la kuendelea kufanya kazi nzuri ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. And apparently official taarifa pia kama unakumbuka kupitia kwa Mange Kimambi ilienda viral sana na akamtaka Alikiba kwamba afanye kazi ya kuweza kuachia kazi mpya ya sanaa ambayo itawafurahisha na kuwaburudisha mashabiki wake kwa ukaribu zaidi, na wao wakajifanya kujivunia kama sio ku records video, a short video wakawa wana post kwenye Instagram, zikiwa ni ishara ya kuendelea kutambua utambuzi wa kazi kubwa zaidi ya sanaa kutokea kwa Official Alikiba. Mange na mashabiki wengine wa Official Alikiba wanaonekana kama kusikitishwa fulani hivi na house star ya msanii huyo katika eneo la utoaji wa track. Kuna wengine ambao wanaumizwa sana kwa sababu ya ile love ambao wako nayo kutokea kwa Official Alikiba katika sehemu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So today Official Alikiba kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kuna shabiki mmoja anaitwa Hamimu_Kiba alikuja kwenye comment section kwenye Instagram account na kuweza kuchapisha bandiko akisema kwamba bosi, tunataka nyimbo huku corona ipo tu. Kama unakumbuka tangu taarifa kutokea kwa waziri mwenye dhamana ya masuala ya afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu atangaze taarifa rasmi ya kesi ya kwanza ya kuthibitika mgonjwa wa virusi vya Ebola, vya corona Tanzania. Utakuwa unakumbuka vizuri Official Alikiba akiwa na mdogo wake Abdu Kiba na timu ya Kings Music walionekana kuweza kurekodi short video wakiimba wimbo wa Corona instead of kuendelea kuielimisha jamii kuchukua tahadhari kutokana na sehemu ya madhira ya virusi vya corona kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa. Ile video inaonekana ilienda viral sana, kila mmoja alikuwa anajaribu kuweza kuchukua nafasi yake kuweza kufanya hivyo. Sasa majibu ya Official Alikiba kwenda kwa mwanadada Mange Kimambi all the way kutokea Bongo mpaka Marekani na mashabiki wengine wote ambao wanafuatilia kazi yake ya sanaa, kwa maana ambao ni Dia Friends Love kwa Official Alikiba is like kama ametoka. Na Hamimu_Kiba aliuliza kuhusiana na kuomba kazi mpya, iwe ni kazi ya corona ama jambo jingine. Official Alikiba amekuja kwenye comment section kwenye Instagram account na kuweza kujibu sehemu ya comment kutoka kwa Hamimu_Kiba ambayo ilikuwa inasema, bosi, tunataka nyimbo huku corona ipo tu kaka, kwa maana ya kwamba mashabiki wa Official Alikiba hawatishiki na corona, yani zaidi ya wao kumuona msanii wao pendwa akiingia studio na kuweza kuachia track yake ambayo ingeweza kuwanufaisha na kuwafurahisha zaidi katika mazingira ya kuweza kupokea kazi mpya ya sanaa. Alikiba anasema, soon brother, nina mapenzi yangu tu kwa watu wangu, ni muhimu kujikinga kwanza kuliko kutibia, akiweka emoji ya kufurahia. So kuna uwezekano mkubwa sana isingekuwa kutokea kwa mlipuko wa virusi vya corona, basi Official Alikiba pengine angewakata kiu mashabiki wake kwa kuachia wimbo mpya wa kazi yake ya sanaa katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Alikiba ameonekana kujibu comment ya mashabiki, shabiki yake mmoja juu ya utayari wake wa kuachia wimbo mpya baada ya shabiki huyo kumtaka aachie wimbo mpya licha ya kuwa sasa hivi kumekuwepo na wimbi la mlipuko wa virusi vya corona. Sasa kwa mujibu wa Official Alikiba ameandika kuwa ataachia hivi karibuni. Sasa hili ni swala la afya kwa watu wake, ni muhimu, hivyo ameipa kipaumbele kampeni ya kuhamasisha watu kujikinga na virusi vya corona zaidi, ikiwa ni kama sehemu ya kuendelea kutoa taarifa kwenye kiwango kimoja ama kiwango kingine zaidi katika mambo mbalimbali ambayo yameendelea kuwepo. So Official Alikiba ni miongoni mwa artist ambao wameonekana pia kuweza kuendelea kusimama kwenye kampeni ya kutoa taarifa kuhusiana na madhira ya ugonjwa wa corona kwa kuposti short video mbalimbali na sehemu mbalimbali kutokea Shirika la Afya Duniani pamoja na Wizara ya Afya nchini Tanzania, na umekuwa ni moja kati ya mwendelezo mkubwa sana kutokea kwa Official Alikiba katika sehemu ya tag ambayo ameendelea kuizungumza katika eneo moja ama jingine. So ujumbe wa Official Alikiba anasema huu ndio muda wa kuonyesha mapenzi, mlinde mwenzako kwa faida yako pia, Kwani ugonjwa huu tunaweza kuambukizana bila kujua, tufuate maelekezo kwa ajili ya kujikinga. So we having so love fun, we having so much love kutokea kwa Official Alikiba kwenda kwa fans ama kwenda kwa mashabiki wote ambao au watu wote wa Tanzania wote ambao wanaonekana pengine kusikia taarifa juu ya ugonjwa hatari wa virusi vya corona. By the way, mashabiki wengi Official Alikiba wanatamani kuona mshikaji akija na ujio wa kazi mpya ya sanaa kwa sababu ya ukimya wake pia kwenye eneo la utambulisho wa kazi yake mpya ya sanaa. So far ujue tuliona pia track ya mwisho ya Abdu Kiba pamoja na G Nako, yes, Sherry Coco ilifanya vizuri pia kwenye kiwanda cha muziki. Lakini kama haitoshi pia Alikiba amekuwa ni miongoni mwa wana ambao wameendelea kuwa na subira ya kiwango kikubwa sana, licha ya kuwa mashabiki wengi wamekuwa ni watu ambao hawaonekani kufurahishwa na mtindo wa uachaji wa track kutokea kwa Official Alikiba, kwa sababu wanadai wengi kwamba soko nowadays limebadilika. Kwa hiyo kama limebadilika soko la muziki, maana yake hata yeye mwenyewe Alikiba anapaswa kuweza kubadilika katika eneo la kuweza kupambana katika eneo zaidi na zaidi. So inabidi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya maana ya masharti magumu sana. Of course kudaiwa bila sekunde 20 na swala gumu, labda wasende katika eneo la kuendelea kupambana kutokomeza virusi vya corona. By the way, Alikiba amekuwa pia ni moja kati ya mabalozi wazuri sana kuendelea kusupport kampeni kwa namna moja ama nyingine ya changamoto ya virusi vya corona. So lazima tuendelee kutoa kongole la kutosha zaidi kwa ambao wanaendelea kufuatilia na wengine wote ambao mnachukua muda wenu mkubwa sana katika eneo la kuendelea kutoa taarifa, kujikinga na kuchukua tahadhari ya juu ya virusi vya corona. Mfalme kasema, sasa wewe ni nani ambaye usifuate maelekezo kuhusiana na mfano wa kustop coronavirus in Tanzania and you have to spread the word in all the germs katika eneo hilo. Very reality. So uko tayari kwa kiwango gani kuweza kupokea kazi mpya sanaa pale ambako taarifa za masuala ya corona huenda kama zikawa zimepungua nyumbani Tanzania, kwa maana ya taarifa ambayo ikija ikitoka rasmi kutokea kwa Wizara ya Afya katika ardhi ya Tanzania? Na unazungumzaje tag ya Official Alikiba kama anadai kwamba isingekuwa corona maana yake angekuja na kazi yake mpya ya sanaa? Unafikiri kuna namna anapaswa kuweza kufikiria kwa ajili ya kuweza kutoa track ambayo inahamasisha kuhusiana na magonjwa au virusi vya corona pekee kwa ajili ya kuweza kuileta sokoni? You can drop a comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.